Hatimaye wafuasi wa Azimio wafunga barabara, walalamikia gharama za maisha kuwa magumu. Wafuasi wa Azimio katika kaunti ya Migori wamefunga sehemu ya barabara kwa kuandamana wakilalamikia gharama za maisha kuwa juu, huku wakiunga mkono wito wa Raila Odinga wa kushiriki katika maandamano makubwa ya nchi nzima. Baadhi ya biashara zimefungwa na vyombo vya usafiri vimesimama kutoka huduma kwa muda Jumatatu tarehe 13 mwaka 2023. Waandamanaji wamebeba mabango lungu, wamefunga barabara kwa mawe huku wakitaka serikali iangalie suala la bei kuwa juu kwa bidhaa muhimu. Ni taarifa kutoka huko nchini Kenya. Wafuasi wa Azimio wamefunga barabara wakilalamikia gharama za maisha kuwa magumu. Wafuasi wa Azimio katika kaunti ya Migori wamefunga sehemu ya barabara kwa kuandamana wakilalamikia gharama za maisha kuwa juu, huku wakiunga mkono wito wa Raila Odinga wa kushiriki katika maandamano makubwa ya nchi nzima. Na wanajeshi watoa huduma hospitali baada ya madaktari kugoma. Serikali imewatuma wanajeshi katika hospitali za St. Magnus, Sinibag na Bank Malagen baada ya madaktari kuungana na watumishi wengine wa umma kudai maslahi bora. Watumishi wa umma wamekuwa wakiandamana tangu Machi 6 mwaka 2023 kudai nyongeza 10% ya mshahara, ambapo serikali imetoa 4.7% pekee. Wameapa kuendeleza mgomo huo hadi matakwa yao yatakapotekelezwa. Waziri wa Afya Joe Palaila amesema mgomo huo umesababisha watu kadhaa kupoteza maisha. Ni taarifa kutoka nchini Afrika ya Kusini. Wanajeshi watoa huduma hospitali baada ya madaktari kugoma. Serikali imetuma wanajeshi katika hospitali za Telemagron, Sengabog na Mankbong baada ya madaktari kuungana na watumishi wengine wa umma kudai maslahi bora. Na hatimaye NHIF yaondoa huduma ya bima ya Toto Afya Card. Imedaiwa huduma ya Toto Afya Kadi ya mfuko wa taifa wa bima ya afya NHIF imefutwa na hata mfumo wa malipo unagoma kwa wateja wapya au wanaotaka kulipia upya huduma husika. Toto Afya Kadi inapatikana kwa watoto wenye umri chini ya miaka 18 ambapo kwa mwaka gharama yake ilikuwa ni shilingi 50,400 tu. Meneja uhusiano wa NHIF Angel Mzirai amefafanua kuwa wanafanya maboresho ya usajili wa huduma ya afya kwa watoto waliokuwa wanasajiliwa kwa utaratibu wa bima Toto Afya Kadi. Hivyo wazazi wanashauriwa kusajili watoto kama wategemezi kupitia vifurushi vya bima ya afya au shule wanazosoma. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye NHIF yaondoa huduma ya bima ya Toto Afya Kadi. Na wivu wa mapenzi ajifungia chumbani na mkewe kisha kuchoma nyumba moto. Amis Pius mwenye umri wa miaka 41 mkazi wa Nyegamba jijini Mbeya amefariki kwa kuungua moto baada ya kujifungia ndani chumba anacholala na mkewe Lebila Masoko mwenye umri wa miaka 38 kisha kumwaga mafuta ya petroli na kuwasha moto nyumba yake. Kelele za Lebila zilisababisha mtoto wake Kelesha Amisi mwenye umri wa miaka 21 kwenda kutoa msaada kumwokoa baba yake. Alikataa kutoka ndani na kuungua hadi kupoteza maisha. Kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya ACP Benjamin Kuzaga amesema uchunguzi wa awali umebaini chanzo ni wivu wa mapenzi. Mke na mtoto wa marehemu wanaendelea kupatiwa matibabu hospitali ya teule ya Ifisi ya Mbalizi. Ni taarifa kutoka jijini Mbeya. Wivu wa mapenzi ajifungia chumbani na mkewe kisha kuchoma nyumba moto. Amis Pius mwenye umri wa miaka 41 mkazi wa Nyegamba jijini Mbeya amefariki kwa kuungua moto baada ya kujifungia ndani ya chumba anacholala na mkewe Lebeila Masoso mwenye umri wa miaka 38 kisha kumwaga mafuta ya petroli na kumwaga ndani yote kisha kuwasha moto huo. Na katika burudani, vazi la Tems la tuzo za Oscars la kosolewa, aitwa mkorofi. Mwanamuziki huyo wa Nigeria amekosolewa vikali kwenye mitandao ya kijamii baada ya kuvaa gauni linalozuia mazuiliaji wengine kuonekana kuona mbele wakati wa utoaji wa tuzo za filamu za Oscar. Picha zilisambaa zimeonyesha mwalikwa huyo alikunja shingo yake ili kuweza kutazama jukwani baada ya kukingwa na gauni hilo. Watumiaji wengi wa Twitter wamekerwa na kukosoa kitendo hicho kwa kumwita Tems mkorofi kwenye dharau na asiyejali watu wengine. Taarifa kutoka kwa nchini Marekani.
Mwanamuziki wa Nigeria akosolewa vikali kwenye mitandao ya kijamii baada ya kuvaa gauni lililowazuia wahudhuriaji wengine kutoona mbele wakati utoaji wa tuzo za filamu za Oscars. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, uweza kubonyeza uwe na habari hizi ya kila siku. Tukutane tena wakati mwingine, na shukrani sana.